Well, uhali gani mpenzi msikilizaji, mpenzi mtazamaji wa channel yako hii hapa pendwa kabisa. Asante sana kwa kuendelea kuwa pamoja na mimi, na mimi nikukaribishe kwenye top 10 ya watu waliopendeza ama mastaa wetu hawa waliopendeza mwezi mzima huo uliopita, mwezi wa sita. Yes, watu wanaenda na fashion, watu wanavaa style tofauti tofauti, lakini leo tunaangazia 10 bora ya mwezi wa sita na namba 10 ikishikiliwa na Mauasama. Yes, Mauasama yuko casual fulani vya amazing kutokana na mavazi yake mengi sana aliyovaa mwezi wa sita, lakini sisi tumeona tuchague hii hapa stylish suit kabisa, black. Unajua black ni elegant, black ni classic sana. Kwa hiyo tumechagua hii hapa kuwa look yake nzuri ya mwezi huo wa 10, mwezi huo wa sita, lakini akishikilia nafasi ya 10. Sasa nafasi ya 9 ikishikiliwa na mke wa Barnaba. Yes, huyu anaitwa Raya the Boss Lady ama Raya Sykes. Yes, mwanadada huyu mjasiriamali, mfanyabiashara, anajituma sana, lakini kwenye mambo ya fashion sio sana sana hivi, lakini kwenye 1 na 2 ndio kama hivyo huaga anatupia tupia vitu fulani hivi amazing. Basi yeye anashikilia nambari 9 na nafasi ya 8 ikishikiliwa na designer Shu. Huyu ni Shu, yeye ni designer mwenyewe, lakini pia leo anafanyiwa kama utafiti hivi kwenye nguo hii ambayo amejidesignia tena yeye mwenyewe, na leo amefika kwenye nafasi ya 8 kwenye watu walio kuwa wamependeza ama mastaa ambao wamependeza kwa mwezi huu wa sita, kwa mwezi uliopita huo wa sita. Kwa hiyo hii ni siku yake harusi na hii ndio vazi ambalo alilivaa. Nambari 7 ikienda kwa Paula na familia yake nzima, walifanya sherehe ya 40 ya Amara mwezi wa sita. Hivyo basi tumeona kwamba amependeza kiasi hicho, familia zimependeza kushikilia nafasi hii hapa ya 7. Huyu hapo ni Paula, walioamua kuvaa white and gold, yeye na mumewe, ambao wao ndio watu muhimu zaidi kwenye hiyo sherehe. Nafasi ya 6 ikishikiliwa na Zu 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 Chu Chu, akiwa na mambo ya tiger tiger, leopard leopard, sijui chui chui, kuanzia juu mpaka chini, wewe mwenyewe utasema. Lakini ndio hivyo, yuko hapa Zuchu kutokana na kibodi amazing, fashion yake nzima, ameshikilia nafasi ya 6, na nafasi ya 5 ikishikiliwa na mwanadada Abby Chams, Abigail. Yes, huyu hapa akishikilia nafasi ya 5 kabisa. Huyu mwanadada ana mavazi mengi sana kwa mwezi huu wa June, lakini tumechagua hili hapa specifically kwa sababu ni vazi tata ambalo mastaa wengi wa hapa Bongo wataogopa kulivaa, lakini yeye amesema hapana, ana break all the fashion rules na anavaa. Okay, tunakwenda nafasi ya 4 ikishikiliwa na mwanadada Alia. Yes, huyu ni mtangazaji wa Wasafi, mambo ya red carpet nini na nini. Yes, amevaa vizuri sana hiyo goldish hapo, kwa sababu gold ni adimu na watu wamekuwa hawaitumii sana kwenye mavazi yenyewe kama yenyewe, basi tumempa kongole zake kwa kushikilia nafasi hiyo hapo. Na Gigy Money in the house, na yeye hakuwa nyuma. Hili ilikuwa ni photoshoot kati ya zile birthday photoshoot zake zile, basi na hii ilikuwa ni photoshoot moja. Gigi amezaliwa mwezi wa 6, basi na yeye pia ameshikilia nafasi za juu sana hapa kwenye nini top 10 yetu hii hapa. Na Madam Sepenga naye hayuko nyuma, mwezi wa 6 likiwasha vibaya mno, lakini tumechagua kuja na hii hapa black, full black kuanzia juu mpaka chini. Amekwenda na full black yenye malace lace amazing hivi, akiwakilisha kwenye nafasi ya 3 kwenye mastaa ambao wamekiwasha sana kwenye maswala mazima ya fashion. Na nafasi nyingine hii hapa ikishikiliwa na Nandy Nandera. Nandy amependeza sana. Hii ilikuwa event ya corporate ambayo alialikwa na Yanga, alienda kuperform kwenye event hiyo, alipendeza sana, alivaa simple lakini classic sana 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 sana, hivyo akishikilia nafasi ya 3. Na nafasi ya pili ikishikiliwa na Sishikiki Sikamatiki. Mrembo huyu amekuwa sio mtu sana wa mambo haya ya magauni ya design hii, amekuwa mtu wa kitovu nje, amekuwa mtu wa vimini vikali sana, vibukta vinini, lakini amevaa hii pia amependeza sana sana sana, simple lakini elegant, imemkaa vizuri sana na yeye tunaweza tukampa pia nafasi ya 3. Sasa nafasi ya pili ikishikiliwa na Favored Myra. Hii ni photoshoot ya birthday, na kwa mwezi huu Juni amefanya photoshoot chache lakini kali sana. Kwa hiyo tumeamua tuchague hii hapa kwa look yake ambayo imemtoa sana mwezi huu hapa wa June. Amependeza sana huyu, ni mrembo, ni video vixen, anaitwa Favored Myra, ameshikilia nafasi ya pili, yeye pamoja na Sishkiki wote ni nafasi ya pili, na nafasi ya kwanza ikishikiliwa na Hamisa Mobetto. Alivaa mavazi mengi sana mwezi June na anaendelea kuvaa, lakini kwenye look ya wasanii wengine wote hii inashika nambari 1. Hamisa Mobetto akisimama sambamba kabisa na warembo wengine akiwaongoza kuwa nambari 1. Hivyo basi naomba uniambie star gani ambaye amekukosha sana, na pia naomba ulike, usubscribe na ucomment kwenye hii chaneli yako pendwa kabisa.